Brandi ya Simba ipo hatarini kupotea. Ni maneno ya mchambuzi ambaye anajulikana kwa jina la Biko Scanda, ambapo ameweza kudai kwamba nembo ya Simba ni nguzo kubwa ya biashara ya klabu. Mchambuzi Biko Scanda ameibua mjadala mzito kuhusu umuhimu wa brandi, yani identity, ndani ya Simba Sport Club, akisisitiza kuwa msingi mkubwa wa klabu ni nembo yake kabla ya rangi au ubunifu wa jezi. Katika maelezo yake ameeleza kuwa ni kosa kwa viongozi au watendaji kuvaa nguo za wadau wengine kama Diadora ambao wengi wamekuwa wakivaa bila nembo ya Simba, kwani hatua hii inapunguza heshima na thamani ya chapa ya klabu. Kwa mjibu wa Biko Scanda anadai kwamba kwa mjibu wa mchambuzi anadai kwamba Diadora sio mshirika mkuu wa Simba Sport Club. Kwa nini nembo yake ionekane peke yake kwenye mavazi rasmi ya timu? Simba wanapaswa kulinda chapa yao, sio kuipa nafasi nembo ya mtu mwingine, aliandika Biko. Aidha ametoa changamoto: je, ipo siku Simba wanaweza kuingia uwanjani na kuvaa jezi bila nembo yao au kufanya safari rasmi bila kitambulisho cha klabu? Hoja hii imeleta mjadala mkubwa kuhusu namna klabu zinavyolinda chapa na biashara zao. Mchambuzi anaendelea na ameonyesha jambo la msingi sana ambalo mara nyingi klabu zetu huchukulia kawaida, yani branding sio tu fashion za jezi nzuri, bali ni kitambulisho cha kibiashara kinachoipa fedha kupitia wadhamini, mashabiki na soko. Ikiwa Simba hawatalinda nembo yao, wanahatarisha thamani kubwa ya chapa yao mbele ya wadhamini wakubwa na mashabiki hawao. Hatua hii ni funzo pia kwa klabu nyingine nchini. Nembo ndiyo roho ya klabu. Wewe kama shabiki wa Simba uoneshe kosa hilo ni dogo au lina athari kubwa kwa chapa hiyo. Hii imekuja baada ya klabu ya Simba kuonesha utofauti wakati wapo Botswana, ambapo walionekana wakiwa wamevalia mavazi kama yanavyoonekana kwenye picha hapo, ambapo hayana chapa ya Simba Sport Club ila yana chapa kubwa ya Diadora, ambao wao wanadai kwamba ndiye ambaye anatengeneza mavazi yao kupitia udhamini wa Jayrutty. Hivyo imewaibua wadau wengi kwa kudai kwamba mbona nembo ya Simba haipo na hawajaingia mkataba na Diadora, waliingia na Jayrutty.